Ile gesi ambayo ilikuwa inapita Nord Stream inaenda Ulaya, ambayo wamejitahidi sana kumkatia Mrusi asipate revenue, asifaidike nayo. Ile gesi yote sasa hivi inaenda kwa Mchina. Kwa hiyo kwa ufupi, soko la Mchina, soko la Mrusi lilokuwa linapeleka gesi EU, kasha analibadilisha pipe, anaunganisha inaenda kwa Mchina. Kwa hiyo soko sio tena shida. Na Mchina sasa hivi ana security. Mchina ni mtu ambaye ni nchi ambayo iko industrialized na ni nchi ambayo inakuwa sana, kwa hiyo inahitaji sana nishati. Amepata security ya nishati pasina kupitia katika njia ambazo magharibi wana udhibiti nao. Mfano juzi tuliongelea peace deal ambayo ilifanywa baina ya Armenia na Azerbaijan na Trump, na jinsi alivyopewa uhuru wa kufanya baadhi ya madeals pale yana umuhimu sana, kwa sababu ni moja ya njia ambayo inamuunganisha Mrusi, Mchina pamoja na Iran. So hicho ni kitu cha muhimu sana ambacho ni game changer kubadilisha hiyo nishati. Sasa ukiangalia upande wa pili, EU anapata wapi nishati yake sasa hivi kama hatotumia kutoka kwa Mrusi? Jibu lake ni kwamba wamesaini mkataba juzi baada ya trade wars na nini, kwamba EU itanunua nishati kutoka kwa Marekani, ambayo ndani ya miaka 3 watanunua nishati ya zaidi ya dola bilioni 750. Issue ni hivi, ni kwamba Marekani hana nishati hiyo sasa hivi ya kuweza kusupply EU. Nani ambaye ana nishati? Ni sehemu gani ambayo nishati hiyo imekaa tu na muda wote ukitaka kuichukua unaichukua? Jibu ni Venezuela. Last time Ali aliongelea kwanza ubora wa nishati ya Venezuela. Quality yake ni bora kushinda offshore drillings ambayo Shell ambao wanaichimba Marekani katika pwani zake, ni ya bora zaidi. Alafu kuna mafuta reserve ndo kubwa zaidi imekaa Venezuela na ni ya karibu zaidi. Kwa hiyo ndo maana ya umuhimu wa kumvamia Venezuela, kwa sababu Marekani kasha saini deal ya kuisupply EU na nishati, na nishati hiyo hana, ndo maana anataka ichukue Venezuela. Ndo maana unashangaa kwamba sasa hivi yani ghafla tu nguvu imewekezwa sana Venezuela kwa sababu ya regime change, ili waweze kuchukua yale mafuta waya control na waweze kumsupply Ulaya. So kingine kilichoongelewa pale ambacho ni cha muhimu sana, kuna mambo mengi ambayo yameongelewa, lakini ni alternative payment system, ni mfumo wa malipo mbadala wa SWIFT ambao ndo unaipa jeuri dola. Kwa hiyo de-dollarization ipo kwenye mchakato ambao unaenda kasi zaidi kinachoendelea. Na nimalizie kwa kitu kimoja cha muhimu sana. Kwa mara ya kwanza rasmi Putin ametangaza vita dhidi ya Ulaya. Yaani hii ni rasmi na hajawahi kutumia kauli kama alizotumia kauli hizi, na ni kauli hata yeye mwenyewe anasema sijawahi kuongea kwa namna hii. Alisema hivi, kawaambia EU, ondoeni majeshi yenu Kiev, kwa sababu tunafahamu Marekani, no, Urusi hapigani na Kiev. Angekuwa anapigana na Kiev kama nilivyosema, hivi vita vingeisha labda ndani ya mwezi mmoja au miwili, lakini anapigana na NATO, anapigana na Ulaya, anapigana na Marekani na majeshi yao na silaha zao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kawaambia ondoeni majeshi yenu Kiev. Juzi umetoka kuongelea hapa kwamba Alhamisi alikaa Zelensky pamoja na nchi za Ulaya ikiwemo Ufaransa, Ujerumani, Poland na wengineo, na wameshakuja na mfumo wa kumpa security guarantees, ikiwepo no fly zone, ikiwepo air defense system, ikiwepo kupeleka wanajeshi na silaha Ukraine. Sasa Putin kawaambia hivi, nadhani Putin kashaona kwamba he's not playing games anymore. Katika medani ya vita sasa hivi Putin anapeleka moto sana, na tuliona ile swala la British Council ya nani kupata athari za mashambulizi na EU na vitu, majengo ya EU ndani ya Kiev. Sasa sikiza maneno aliyosema. Toeni majeshi yenu Kiev, anaiambia Ulaya pamoja na washirika wao wengine, iwepo NATO, iwepo Marekani na wengineo. Toeni majeshi yenu Kiev. Msipotoa tutapigana na nyinyi, either nyinyi mutukate shingo yetu au sisi tukate shingo yenu. Yani hajawahi kuongea maneno ya aina hii kwamba it's either mtukate shingo au sisi tukukateni shingo. Na amemalizia kusema ni kwamba ama zenu ama zetu. Yaani unajua unaweza ukasema haya ni maneno ya mtaani. Hayo ndo maneno aliyosema.
Ni yani ukitafsiri kwa Kiswahili, ama zenu ama zetu. Kwa hiyo sasa hivi Putin hajawahi kuongea maneno haya, kwa mara ya kwanza anaongea maneno haya, inamaanisha kwamba kuna vitu ambavyo anavijua. Na juzi kuna interview nimeifanya na ndugu yetu wa madini.com, tukaongelea baadhi ya vitu, nikaongelea kwamba to join dots kwamba kuna vita. Aliulizia kinachokuja, nikamwambia kuna kinachokuja ni giza kubwa linalokuja, kuna machafuko mabaya zaidi yanayokuja. Na hii niliongelea Trump alivyoingia madarakani, nikasema mpaka kufikia mwaka 2030 tutegemee mambo yatazidi kuwa mabaya. Ulaya, Uingereza, Britain wamespend zaidi ya milioni 750 za Britain kununua morgues. Morgues ni sehemu za kuhifadhia maiti za mobile za ziada za dharura. Kwa hiyo kwa wingi, kwa hiyo inamaanisha kwamba wanajiandaa na kitu. Lakini unaweza ukasema okay, it's an isolated incident, kwamba ni kitu kinajitegemea. Ufaransa wametoa wito kwa manesi kufikia Aprili mwaka ujao wawe tayari wa kuweza kuhudumia watu kwa wingi, kwa sababu huenda kukawa kuna vita. Kwa hiyo ukijoin dots unaona kwamba kuna kitu, kuna maandalizi yanakuja. Poland katika nchi yake anaweka signs kama zile tunaonaga barabarani, U-turn, kama kuna roundabout, kama kuna corner, speed meter, zile ameweka signs za kuiziongoza vifaru. Na Poland yuko karibu kabisa na Urusi. Kwa hiyo ukijoin dots unaona kwamba kabisa kuna maandalizi yanayokuja ya kitu kizito. Ingekuwa nchi moja Britain peke yake ungesema sawa. Ufaransa kaambia manesi wake na madokta wako wajiandae kwa sababu ya vitu kama hivyo, nasema okay sawa. Poland naye anafanya hivyo. Alafu Lukashenko kashasema kwamba tujiandaeni kwa vita, kwa sababu hii huenda ikawa inatokea hiyo, alikuwa anaongea na waandishi wa habari. Kwa hiyo ukijoin dots inaonyesha kabisa kuna kitu kinakuja, na kauli ya Putin kusema ama zenu ama zetu, ina maana there's something big which is coming na tujiandae kwa kinachokuja. So ndio maana nikasema kwamba ile ulivyoulizia Venezuela ni kwa sababu Marekani ana deal ya kusupply mafuta kwa nishati kwa EU na hana capacity hiyo. Sehemu ambayo anaweza akajichotea ni Venezuela, ndo haya anatakiwa ayachukue aende akapeleke kule. Kwa hiyo kwa ufupi nitoe nutshell ya kilichofanyika pale. Kuna mengi sana lakini sitotaka kuongelea kila kitu, nimependa.
Okay.
Yes.